Bwana Yesu asifiwe. Mtu wa Mungu, ninakukaribisha tena popote pale ulipo, karibu kwenye mwongozo wa maombi haya ya mfungo wa siku 30 ambazo kila siku na kutumia ujumbe na kutumia neno la kusimamia kadiri ambavyo Roho Mtakatifu anakuwa ametuongoza. Lakini kumbuka, katika maombi haya wako watu waliofunga, wewe ambao unaweza kufunga ufunge pamoja nasi, unaweza ukafunga. Na katika maombi haya ya kufunga unaweza ukafunga masaa 24, unaweza ukafunga masaa 12, ama unaweza ukafunga masaa 6 kadiri ambavyo Roho Mtakatifu anakupa neema ya kufunga. Lakini kikubwa ambacho ningependa kusema, usiache kufunga ikiwa una afya njema. Lakini kama umgonjwa ama unanyonyesha ama ni mjamzito, basi usifunge. Tukushauri kufunga, na sisi ambao tumefunga tunaomba kwa ajili yako. Na kumbuka kwamba unapopata maombi ya leo ya siku ya 11, kuna siku ambazo zimepita, kuna siku 10 tayari ambazo zimeshapita. Tafuta maombi hayo uyapate, search kwenye Ukombozi wa Familia YouTube, utapata vipengele vya maombi vya siku ya kwanza mpaka siku ya 10. Lakini pia mbele yetu bado ziko siku zingine zimebaki ambazo nazo tutaendelea kukutumia maombi. Unaweza ukanitumia ujumbe kwenye WhatsApp namba 0718511417. Ukinitumia message kwenye WhatsApp hiyo, nitakuunga, nitakuweka kwenye group ambalo utaweza kupata mafundisho haya kwa urahisi kabisa. Lakini pia kwenye YouTube yetu ya Ukombozi wa Familia, usisahau kusubscribe pale, kwa sababu utakapo subscribe itakusaidia sasa kuendelea kupokea mafundisho haya kila tunapotuma. Na niombe pamoja nawe mtu wa Mungu kabla ya kuleta ujumbe wa siku ya leo. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya msikilizaji ambaye ananisikiliza mahali popote alipo, ninaomba neema na nguvu na kibali na uweza wako kuwa juu yake katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Natamka kufunguliwa kwa ufahamu wake na masikio yake, ili Bwana akapate kuelewa ufunuo ambao unauachilia katika siku ya leo, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo, amen. Mtu wa Mungu, ninataka nikukaribishe sasa na kile ambacho Mungu ameweka moyoni mwangu katika maombi haya ni siku ya leo, ni kuomba toba maalum kwa ajili ya damu ambazo zimemwagwa kwa ajili yako. Toba maalum kwa ajili ya damu ambazo umemwaga au damu ambazo zimemwagika kwa ajili yako. Nitazungumza kidogo. Toba hii manake inavunja maagano ya damu, kuharibu agano la damu ambalo limefanyika kwenye maisha yako, ama kuharibu agano la damu ambalo limeafunga maisha yako pasipo wewe kujua ama kwa wewe kujua. Waibrania ile sura ya 12:24 anasema, na Yesu mjumbe wa agano jipya, na damu ya kunyunyizwa inenayo mema kuliko ile ya Habili. Kwa hiyo damu ya Yesu inanena mema, damu zingine zinanena mabaya. Kama kuna damu iliyomwagwa kwa ajili yako, hiyo damu inanena mabaya kwa ajili yako. Kama kuna damu uliyomwaga kwenye maisha yako, hiyo damu uwe na uhakika inanena mabaya kwa ajili ya maisha yako. Watu wengi maisha yao yamefungwa na kuharibiwa, lakini hawajui chanzo ni nini. Kuna damu ilimwagwa mahali kwa ajili yako, ama kuna damu uliimwaga mahali, na hiyo damu inanena mabaya kwa ajili yako. Hapa unisikilize vizuri. Kitabu cha Mwanzo ile sura ya 4 mstari wa 8, kuanzia ule mstari wa 8, maandiko yanasema, Kaini akamwambia Habili nduguye, twende uwandani. Ikawa walipokuwa wakienda uwandani, Kaini akamuinukia Habili nduguye akamuua. Kwa hiyo Kaini amemuua ndugu yake. Mstari wa 10 nasema, akasema, umefanya nini? Sauti ya damu ya ndugu yako inanililia kutoka ardhini. Ule mstari wa 10, Mungu anazungumza na Kaini, anamuuliza ya kwamba mbona sauti ya damu ya ndugu yako, sauti ya damu. Kwa hiyo damu inaongea, damu inazungumza. Anasema basi sasa umelaaniwa wewe katika ardhi iliyofumbua kinywa chake, ipokee damu ya ndugu yako kwa mkono wako. Utakapoilima ardhi haitakupa mazao yake, utakuwa mtoro na mtu asiye na makao.
Kaini amemuua ndugu yake. Kaini amemwaga damu ya ndugu yake. Kwa ile kumwaga damu ya ndugu yake, maandiko yanasema Mungu anamwambia, ninasikia sauti ya damu. Kwa hiyo damu zote ambazo zimemwagwa zinazungumza, zinasema, zina sauti, zinalia. Na uhakika ni kwamba damu zote, ziwe ni za wanyama, ziwe ni za ndege, ziwe ni za wanadamu, damu zote Biblia ina prove ya kwamba zinanena mabaya juu yako. Ni damu pekee ya Yesu Kristo ambayo inanena mema kwa ajili ya maisha yako. Kama kuna damu zilizomwagika, kuna watu ambao wamemwaga damu kwenye maisha yao na wanachukulia ni jambo la kawaida. Kuna watu wametoa kafara mbalimbali, lakini baadaye hujatoa tena. Maisha yako yamekwama leo kwa sababu kuna mbuzi ulipeleka kwa waganga wa kienyeji. Maisha yako yamekwama leo kwa sababu kuna ng'ombe ulichinja. Maisha yako yameharibika leo kwa sababu kuna damu za kafara ambazo ulimwaga. Mlimwaga damu kwenye misiba, mlimwaga damu kwenye matambiko. Sasa kumwaga damu, kuchinja damu sio mbaya, ila inapofanyika kitaratibu, kimila, inapofanyika kwa matamko, inapofanyika kwa ajili ya kama kafara, inapomwagwa katika hali ambayo sio ya kwamba watu wale chakula tu, no, inamwagwa kwa sababu fulani ya miungu, kwa sababu ya madhabahu zingine. Hiyo sasa ni damu ambayo uwe na uhakika itanena mabaya kwa ajili ya hiyo familia. Kwa kama familia inanena, imemwaga damu, familia imechinja ng'ombe, mbuzi, kondoo, imemwaga kwa ajili ya matambiko, damu imemwagwa kwa ajili ya matambiko, uwe na uhakika hiyo damu iliyomwagwa itanena mabaya, itanena laana, inaachilia laana. Fuatilia familia ambazo wanamwaga damu, fuatilia maisha yao. Kama wamefanikiwa ni zile madhabahu ambazo wanazipa damu zinawafanikisha, lakini fuatilia amani yao, fuatilia maisha yao, fuatilia afya zao, fuatilia. Kwa nini? Kwa sababu lazima zile damu zinene mabaya. Kwa hiyo nazungumza na watu ambao kuna kafara wametoa. Nazungumza na watu ambao kuna damu walimwaga. Nazungumza na watu ambao kuna watu wengine walimwaga damu kwa ajili yako. Watu walienda kwa mganga, walienda kwa mchawi, wakamwaga damu. Ile damu inene mabaya kwa ajili ya maisha yako. Wanachotaka ni kwamba wanataka wasimamishe damu ambayo itanena mabaya, itanena uharibifu, itasema hutafanikiwa. Wewe wakati unapambana, kuna damu ilimwagwa kwenye ardhi, inasema wewe usifanikiwe, wewe Mungu anamwambia Kaini, ninaisikia sauti ya damu ya ndugu yako inanililia kutoka ardhini. Damu ile ilimwagika ardhini, lakini huko ardhini ilipo inaongea, huko ardhini iliko inasema. Popote hiyo damu ilipomwagwa, kama ilimwagwa msituni, huko msituni inasema. Kama ilimwagwa kwenye bahari, huko baharini inasema. Kama ilimwagwa kwenye maziwa, huko kwenye maziwa, hiyo damu inazungumza, hiyo damu inalia, hiyo damu inalia, inalia mabaya, inatamka mabaya kwa ajili yako. Kama ilimwagwa kwenye madhabahu za wachawi, huko ilipo inatamka mabaya. Sasa kuna damu zimemwagwa, lakini kuna watu ambao Mungu anamwambia Kaini, damu ya ndugu yako. Angeweza kusema damu ya mke wako. Wengine wamemwaga damu za watoto wao, wengine wamemwaga damu za ndugu zao, kama Kaini alimwaga ya ndugu yake. Wengine wamemwaga damu za wazazi, wengine wamemwaga damu za hizo damu, wengine wamemwaga damu za wafanyakazi wenzao, wengine wamemwaga damu za watu tu wa kawaida. Umemwaga damu, damu ya mtu, ndugu yangu, ukimwaga damu ya mtu usifikiri utabaki salama. Hiyo damu inalia. Huyo mtu ameondoka, lakini huyo mtu damu yake iko hai, damu yake inakufuatilia, damu yake bado. Ndio maana watu wanasema damu ya huyu mtu ilikuwa mbaya sana. Damu ya mtu, watu wengi wakimwaga damu za watu wanageuka wanakuwa vitu vya ajabu. Kwa nini? Damu zinawafuatilia. Sasa mtu wa Mungu, unalia kufanikiwa, lakini chunguza maisha yako. Wengine wamemwaga damu kwa kutoa mimba. Hawajatoa kafara, lakini wametoa mimba. Mtu yeyote aliyetoa mimba amemwaga damu. Sasa fikiri umetoa mimba ngapi? Fikiri umetoa. Sasa mwingine anasema mimi sijatoa, lakini ulitoa pesa watu wakatoa mimba. Unapotoa mimba unamwaga damu, tena unamwaga damu isiyo na hatia. Sasa nataka tu kukusaidia, kwa sababu wewe utaona maisha yako yamefungwa, wewe hutaona breakthrough, utaona vitu vinakwama, lakini hujui ni kwa sababu kuna damu zisizo na hatia ambazo zinakufuatilia.
Unapomwaga hiyo damu italia, inalia, inalia mbele za Bwana. Mbona huyu? Na Kaini anaambiwa kwa sababu hiyo umelaaniwa kwenye ardhi. Kama ulishatoa mimba ujue kuna laana inakufuatilia. Kama ardhi imelaaniwa kwa ajili yako ya kwamba hutalima ukavuna, ardhi haitakupa mazao. Wewe ni mtu una laana unatembea nayo. Hiyo laana umeitengeneza mwenyewe. Kwa nini? Kwa sababu ya kumwaga damu, kwa sababu ya kutoa mimba, kwa sababu ya kusaidia mwingine kutoa mimba. Kuna laana umeachilia kwenye maisha yako. Wewe unakumbuka ya kwamba wakati ule wa Yesu Kristo anasulubiwa, wale watu walisema, wale watu ambao walikuwa wanasema asulubiwe, wakati wameambiwa ya kwamba sioni hatia kwa mtu huyu, wakati wametamkiwa ya kwamba kuna yule mfalme aliwaambia ya kwamba mimi sioni hatia juu ya mtu huyu, yaangalieni ninyi wenyewe. Wakasema no, damu yake iwe juu yetu na watoto wetu, na tudaiwe damu yake, mdaiwe damu yake. Wanajua ya kwamba tunamwaga damu ya mtu asiye na hatia. Yesu Kristo na yule Yesu Kristo hakuwa na hatia yoyote, lakini walizungumza, walijua ya kwamba damu yake hii haina hatia, na kama tunamwaga damu ya mtu asiye na hatia, hiyo damu itatufuatilia, hiyo damu italia, vizazi vyetu vitaharibika. Ndio maana wale watu wakasema damu yake na iwe juu yetu na watoto wetu. Sasa wewe umemwaga damu ya mtoto wako, wewe umetoa mimba, wewe umetoa kafara, wewe umesaidia watu wakatoa mimba. Saa nyingine hujatoa tu mimba, saa nyingine umepiga mtu akatoka damu. Hiyo damu ya mtu iliyomwagika, hiyo damu ikamwagika ardhini kwa sababu ulimpiga huyo mtu, kwa sababu ulimkata huyo mtu na kitu, labda ulimkata mkono, ulimkata mguu, huyo mtu damu yake ikamwagika. Huwezi kubaki salama kama umemwaga damu ya mtu kwa makusudi, kama umemwaga damu ya mtu kama Kaini alivyomwaga, hata kama huyo mtu hajafa, lakini huyo mtu damu yake ilimwagika, na wewe ndio ulikuwa sababu ya hiyo damu kumwagika. Twende mbele za Bwana kwa toba, twende mbele za Bwana kwa toba. Wewe ulimwaga damu, ulitoa kafara, lakini labda ulitoa mimba, ama ulisaidia wengine wakatoa mimba, ama watu wengine wamemwaga damu kwa ajili yako, ama umepiga mtu akamwagika damu. Tunaenda mbele za Bwana kwa sababu kufanikiwa kwako kutakuwa ni shida. Tunapoomba maombi haya ya toba, tunafungulia mlango wa baraka juu yako. Unapoomba maombi ya toba, unafungulia mlango wa neema. Nilikwambia sio kila mtu ambaye afanikiwi ni shetani. Wengine hawafanikiwi kwa sababu wamefunga wenyewe mbingu zao za mafanikio. Wengine wamefunga baraka zao wao wenyewe, wamefunga vibali vyao wao wenyewe, wamejinajisi wao wenyewe. Yaani unakuta kwamba umejilaani wewe mwenyewe. Yaani unakuta kwamba umejiharibu maisha yako wewe mwenyewe kwa vitu ulivyofanya. Sasa tunapokwenda mbele za Bwana, tunapoomba toba na rehema, tunafungulia mlango wa neema, tunafungulia milango ya baraka. Twende mbele za Bwana. Twende mbele za Bwana. Hapo ulipo mwambie Bwana, naomba, naomba toba, naomba rehema, naomba msamaha, naomba unirehemu na kunisamehe popote ambako nimeshiriki kumwaga damu, popote ambako nimemwaga damu, popote ambako nimefanya kwa kujua na pasipo kujua, ninaomba toba, naomba, omba toba, omba toba, omba toba. Mahali ambapo ulimwaga, mahali ambapo kafara zimetolewa, ikiwa ni kwenye matambiko, ikiwa ni kwa namna yeyote, wewe unajua wapi ambapo ulimwaga damu. Wewe unajua, pengine hata ujui kwamba kuna mahali ulimwaga damu, labda ulisababisha damu za watu wengine kumwagika, labda ulisababisha damu ya mtu, damu ya ng'ombe au ya chochote ikamwagika kwa ajili yako. Omba toba na rehema na msamaha. Baba, katika jina la Yesu, wewe ni mwingi wa rehema, ni mwingi wa fadhili. Iko damu za wanyama na za wanadamu ambazo zinanena mabaya, lakini damu yako inanena mema kwa ajili yetu. Kwa damu ya Yesu tunaomba toba, tunaomba rehema. Tunakuja kwenye madhabahu yako Mungu wetu uliye hai, tukiomba toba, tukiomba rehema, tukiomba msamaha. E Bwana, mahali ambapo tulimwaga damu, mahali ambapo tulimwaga damu kwa namna yoyote ile, e Bwana, lakini yawezekana kuwa ni damu za wanyama, yawezekana ni damu za wanadamu ambazo tulizimwaga pasipo kujua, ama tulimwaga tukiwa tunajua, lakini tukamwaga makusudi. Baba, na maisha yetu yameharibika Baba, na vifungo vimetufunga kwa sababu ile damu tuliyomwaga imepata uhalali wa kuyafunga maisha yetu, uhalali wa kufunga uchumi wetu na kila tunachokifanya. Tunaomba toba na rehema. Baba, ninaomba nisikie Kwa ajili ya msikilizaji, kwa ajili ya mtoto wako ambaye ananisikiliza, ninaomba toba e Bwana, ninaomba rehema e Bwana, ninaomba huruma zako e Bwana, kwa yeyote aliyemwaga damu. Wengine wametoa mimba mfalme, ninaomba toba Bwana, maana wamemwaga damu zisizo na hatia. Tunaomba rehema, tunaomba toba, tunaomba toba Bwana, tunaomba msamaha kwako, tunaomba huruma zako. Itazame damu yako inayonena mema, ili ikanene mema tena kwa ajili yetu e Bwana, kwa ajili ya watoto wako. Tusaidie e Bwana, tusaidie. Ninamchovya msikilizaji, yeye anayenisikiliza, ninamchovya kwenye damu yako, ninamchovya kwenye bahari ya damu yako, ili Bwana umtakase, ili Bwana umuoshe, ili Bwana umuoshe katika jina la Yesu, kwa damu ya msalaba, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, Mungu wetu mwenye nguvu. Ninaomba toba, ninaomba rehema, ninaomba msamaha, ninaomba huruma e Bwana. Tunainyunyiza damu yako, tunaita damu yako, tunaita damu yako, tunaita damu yako, tunaita damu yako, damu yako ya thamani, damu yako yenye nguvu, itutakase Bwana, irehemu watoto wako popote damu ilipomwagika. Maana ulisema na Ibrahimu, ulisema na Ibrahimu, lakini pia ulizungumza na Kaini, ukamwambia ya kwamba damu ya ndugu yako inanililia. E Bwana, ziko damu zinatulilia popote ambako kuna damu inayolia kwa ajili ya msikilizaji, kwa ajili ya watoto wako. Tunaomba toba Bwana, tunaomba rehema Bwana, tunaomba huruma zako e Bwana, mahali ambapo mbingu zimefunga kwa sababu popote ambako e Bwana mbingu zilifunga, mahali ambapo baraka zako zilizuiliwa, kwa sababu kuna damu zilimwagwa, kwa sababu kuna damu zisizo na hatia ambazo zilimwagwa mahali, zaweza kuwa za wanyama, zaweza kuwa za wanadamu. Tunaomba toba, toba, tunaomba toba na rehema, tunaomba huruma zako, wewe ambaye ni mwingi wa huruma, wewe ambaye ni mwingi wa huruma. Tunaomba toba, ninaomba rehema, ninaomba huruma zako mahali ambapo damu, popote ambako tulimwaga damu kwa ajili ya ndoa zetu, tunaomba huruma zako. Popote tulipomwaga damu kwa ajili ya biashara, tunaomba huruma zako. Popote ambako Bwana yamkini watoto wako walimwaga damu e Bwana pasipo kujua, e Mungu uliye hai, tunaomba huruma. Pale ambapo walimwaga damu kwa ajili ya kutafuta kibali, tunaomba huruma. Hawakujua ya kwamba ulishamwaga ya kwako, ulishamwaga damu yako pale msalabani. Hatukupaswa tena kumwaga damu za watu. Tunaomba toba na rehema, tunaomba huruma zako, ile damu yako iliyomwagika msalabani itutakase sasa, irehemu watoto wako, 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 na hayo majuto ambayo watoto wako wanayo kwa sababu ya damu zilizomwagwa, kwa sababu ya damu walizomwagwa, hayo majuto walionayo, tunaomba rehema, tunaomba rehema, tunaomba msamaha, tunaomba huruma zako katika jina la Yesu, kwa damu ya msalaba, kwa damu ya msalaba, kwa damu ya msalaba. E Bwana, e Bwana, e Bwana, e Bwana, achilia damu yako itutakase. Kumbuka rehema katikati ya ghadhabu, kumbuka rehema, ukaturehemu e Bwana, ukaturehemu Bwana, usiachilie adhabu yako juu yetu e Bwana, kwa sababu ya damu zilizomwagika. Usiachilie adhabu yako, usiachilie adhabu yako, usiachilie adhabu yako. Uturehemu e Bwana, ututakase e Bwana, utuishe e Bwana, uturehemu, ututakase, utuhuishe, uturehemu, ututakase, utuhuishe, uturehemu, ututakase, utuhuishe, kwa damu ya msalaba, kwa damu ya msalaba, kwa damu ya msalaba. Ninaomba toba Bwana kwa ajili ya biashara, kwa ajili ya kazi ya watoto wako, maana walimwaga damu kwa ajili ya biashara zao, walimwaga damu kwa ajili ya malengo yao waliokuwa nayo. Malosekete mandaraba lesete mandaraba. Wengine damu zimenena ya kwamba wasiolewe, wengine damu zimenena ya kwamba wataolewa, maana walimwaga damu ili wakitaka kuolewa, lakini hizo damu zimenena kinyume nao. Baba, ninaomba toba, ninaomba rehema, ninaomba rehema. Wengine walimwaga damu ili ndoa zao zisivunjike, lakini leo zimevunjika. Ninaomba toba na rehema, damu yako ingilie kati, damu yako ingilie kati, damu ya Yesu Kristo ingilie kati sasa kwenye damu yoyote ambayo imemwagika, hiyo ardhi ambayo ilipokea damu, ninanyunyizwa damu ya Yesu kwenye ardhi yoyote ambayo ilipokea damu, ambayo ilipokea damu, nyunyiza damu ya Yesu, nyunyiza damu ya Yesu. Mtu wa Mungu unayenisikiliza, ruhusu damu ya Yesu kwenye ile ardhi ya kwenu, kwenye ile ardhi ya kwako ambayo ilipokea damu, nyunyiza damu ya Yesu pale ambako ilimwagwa damu ya wanyama, pale ambapo ilimwagika damu ya wanadamu, nyunyiza damu ya Yesu hapo. Achilia damu ya Yesu, achilia damu ya Yesu kwenye ardhi Yako, kwenye familia yako, achilia damu ya msalaba, iachilie, iachilie. Inanena mema, inanena mema. Kama kuna mabaya yamenenwa, hiyo damu ya Yesu inanena, inageuza, inafuta mabaya yanayonenwa na damu za wanadamu, inafuta mabaya yanayonenwa na damu za wanyama, inafuta hayo mabaya, inanena kinyume chake, inanena kinyume chake, inanena kinyume chake, inanena, inanena damu ya msalaba, inanena baraka kwa ajili yako. Nguvu za Mungu ziko hapo, hapo hapo ulipo, hapo hapo ulipo. Ikiwa kuna damu ambazo zilinenwa, zilimwagwa na watu wengine, wewe haukumwaga, lakini baba zako, babu zako, mama zako na bibi zako walimwaga damu, na hiyo damu walipomwaga ulitamkwa, na hiyo damu inakufuatilia. Tunakutenga sasa kwenye damu zilizomwagwa. Maagano yoyote yanayofuatilia maisha yako, hayo maagano yanayokufuatilia kwa sababu ya damu ambazo zilimwagwa na watu waliokutangulia, leo hii Mungu anakuponya kwenye hayo maagano. Mungu anakuvusha kwenye hayo maagano. Mungu anakuponya kwenye hayo maagano. Wengine hamkujitambua, ni watu walimwaga damu kwa ajili yenu. Ulipozaliwa walichinja, ulipozaliwa walimwaga damu. Wengine mmepakwa damu za watu, wengine mmepakwa damu za wanadamu, wengine mmepakwa, wengine ulipakwa damu kwenye paji lako la uso, ulipakwa damu na waganga wakakupaka, wengine walikupaka, ulipakwa damu kwenye mkono wako. Malosekete manda raba, alama ya damu, alama ya damu kwenye mwili wako, alama ya damu kwenye mwili wako inafutika, inafutika. Agano la damu linavunjwa, linavunjwa, linavunjwa. Kila maagano ya damu yanayofuatilia maisha yako, kila maagano ya damu yanayofuatilia maisha yako, hayo maagano ya damu yanavunjwa, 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 yanavunjwa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hapo ulipopakwa damu ya wanadamu, hapo ulipopakwa damu za wanyama, ninakupaka damu ya Yesu, ninakupaka damu ya Yesu, ninakuchovya kwenye damu ya Yesu kuharibu kila damu ambayo imetamkwa juu yako katika jina la Yesu, kwa damu ya msalaba. Lusakamando lusekete baba ramosata, ninaruhusu damu lisata baba, ninaruhusu damu ya msalaba, damu ya msalaba, damu ya msalaba inene mema sahi kwa ajili ya ndoa yako, inene mema sahi kwa ajili ya ndoa yako. Damu ya Yesu inanena mema kwa ajili ya ndoa ya mtu, kwa ajili ya biashara yako. Damu ya Yesu inanena mema kwa ajili ya watoto wako, inanena mema sasa, inanena mema sasa, inanena mema kwa ajili ya afya yako. Hiyo damu ya msalaba inanena mema kwa ajili ya afya, kwa ajili ya afya yako, inanena mema sasa, inanena afya, inanena uzima, inanena kustawi. Wewe unayefanya biashara, damu ya Yesu inanena mema kwa ajili ya biashara yako. Wewe unayefanya biashara, wewe ambaye uko kwenye ndoa, wewe ambaye hujaolewa, damu inanena mema kwa ajili ya kuolewa kwako, kwa ajili ya kuolewa, kwa ajili ya kuoa kwako. Damu inanena mema, inanena mema hapo ulipo, damu inanena mema. Oh, nguvu za Mungu zimekufunika sahi. Hapo ulipo umefunikwa na nguvu za Mungu. Omba, omba, omba. Unasikia kunena, wewe nena kwa lugha. Husikii kuomba, ita damu ya msalaba, ita damu ya Yesu juu ya watoto wako, ita damu ya Yesu. Ikiwa kuna maagano ya damu, watoto wako waliwekwa, watoto wako waliingizwa, hayo maagano yanavunjwa, yanaharibiwa, yanaharibiwa, yanaharibiwa. Inaachiliwa damu ya Yesu, inaachiliwa damu ya Yesu kukuinua sasa, kuwainua watoto wako, kuwavusha watoto wako, kufanikisha watoto wako. Inaachiliwa damu ya Yesu. Malosekete manda raba, losete manda raba, losata manda raba, losata manda raba, yata manda raba, losete manda raba, losata manda raba, lasekete manda raba, losete manda raba, lasato manda raba, yande boseke, losoto manda raba, lota manda raba, lasata manda raba, lesete manda raba, lete manda raba, yakata manda raba, losete manda raba, losata manda raba, yambosata, losata manda raba, lesete manda, losata manda raba, losata manda raba, yato manda raba. Wewe ambaye familia yako damu zimekuwa zikimwagika, watu wamemwaga damu, watu wamekuwa wakimwaga damu. Omba, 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 mwambie Bwana, ninakataa damu isimwagike tena. Damu za wanadamu, damu za wanyama hazitamwagwa tena kwenye madhabahu za wachawi, za waganga, kwenye familia yako. Yesu anazuia hizo damu, hazitamwagwa, hazitamwagwa tena. Losata manda raba, losekete manda raba, losata manda raba, yata manda raba.
Losatamanda raba, losatamanda raba, losetemanda raba, yatamanda raba, losatamanda raba, lasatamanda raba, losatamanda raba, katika jina la Yesu. Rikatamanda raba, losatamanda raba, ingilia kati Bwana, rakatababa, losatamanda raba, losatamanda raba, yamashato. Unapiganiwa, unatetewa na damu ya Yesu, unatetewa. Kuna watu ambao mnaota ndoto mnakunywa damu, unaota ndoto unakunywa damu. Tunapoomba sasa, katamando robo, kama unasikia kichefuchefu, tapika tapika, losatamanda, lasatamanda raba, losetemanda raba. Watu ambao mmenyweshwa damu, watu ambao mmekula damu, watu ambao mmekula damu, rikataba, hayo maagano ya damu yanaharibiwa, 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 yanaharibiwa. Lasatababa, ninakunywesha damu ya Yesu, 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 ninakunywesha damu ya Yesu. Maagano, alama za damu, maagano ya damu yanaharibiwa, yanaharibiwa. Losatamando, losekete baba, losatamanda, losatamando, losatamanda, ratamanda raba, losatamanda raba, losatamanda raba, lakatamando, losatamanda, losetemando, losatamanda, rekatababa, losatamando, losetemanda raba, lesatamanda raba, yatamanda raba, losatamanda raba, losatamanda raba, yatamanda raba, yesatamando. Ninakutakasa, ninakukomboa kwa damu ya Yesu, ninakuweka huru kwa damu ya Yesu, ninakufungua kwa damu ya Yesu, ninakufungua kwa damu ya Yesu. Rikatamando, wewe uliye mgonjwa, pokea uponyaji. Malosa katamanda, losa tamanda raba. Wewe ambaye ni mgonjwa, pokea uponyaji kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, pokea uponyaji. Oh, pokea kufunguliwa kwenye biashara, kwenye uchumi, kwenye ndoa, pokea, pokea, pokea kwa damu ya msalaba. Ninanyunyiza damu ya Yesu, ninanyunyiza damu ya Yesu kwenye ardhi ya familia yako, ninanyunyiza damu ya Yesu kwenye ardhi ya familia yako, hiyo ardhi yako, hiyo ardhi ya familia yako, ninanyunyiza, nyunyiza damu ya Yesu kwenye ardhi yako, kwenye malango ya ardhi yako, nyunyiza damu ya Yesu kwenye kitanda, kwenye chumba unacholala, kwenye nyumba yako, achilia damu ya msalaba, achilia, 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 popote, popote, popote ambako upo, ruhusu damu ya msalaba, nyunyiza, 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 achilia damu ya Yesu kwenye ofisi yako, ninaachilia damu ya msalaba kwenye hiyo ofisi. Unapoiruhusu damu ya Yesu hapo kwenye ofisi yako, maagano yote ya damu yanavunjwa, maagano yote ya damu kwenye hiyo ofisi yanaharibiwa. Achilia damu ya msalaba, ndio, achilia damu ya Yesu kwenye kinywa chako, achilia damu ya Yesu kwenye mikono, kwenye mikono, kwenye mikono, kwenye mikono, kwenye mikono. Daudi aliambiwa mikono yako imemwaga damu, mikono yako imemwaga damu. Kuna vitu huwezi kufanya kwa sababu mikono yako imemwaga damu. Takasa mikono yako, hata mandorobo, chovya mikono yako kwenye damu ya msalaba. Rikatababa, lusatababa, lasatababa, yakatamandorobo, lusatamandoroba, yatamandoroba. Achilia damu ya Yesu kwenye miguu yako, kwenye miguu, kwenye kiuno, kwenye tumbo lako. Ruhusu damu ya msalaba kwenye gari, kwenye nyumba, kwenye mashamba, popote hapo, chochote ulicho nacho, ruhusu damu ya Yesu hapo, ruhusu damu ya Yesu, ruhusu damu ya Yesu ipite, pite, pite kwa watoto wako, kwenye madaftari yao, kwenye shule wanayosoma. Peleka damu ya msalaba kwenye ile shule ambayo watoto wako wanasoma. Peleka damu ya Yesu kwenye dawati wanalokaa. Peleka damu ya Yesu kwenye dawati ambalo mtoto wako anakaa. Peleka damu ya Yesu kwenye masomo, kwenye madaftari. Peleka damu ya Yesu kwenye ule ubao. Peleka damu ya Yesu kwa walimu ambao wanamfundisha. Peleka damu ya Yesu ili adui asiwatumie. Kama kuna kafara, kama kuna maroho yanayomfuatilia kutoka kwenye hiyo shule, peleka damu ya msalaba kuvunja maagano yote, kuvunja maagano yote. Mandaba shakataba malosekete manda raba losete manda raba lasata manda raba lata manda raba losete manda raba losata manda raba yamando ropo losete manda raba losata manda raba. Wako watu ambao rikata manda raba lesete manda raba, ndugu yako amefungwa ni kwa sababu alimwaga damu. Uko msamaha, iko neema inapita, iko neema inapita, iko neema inapita, iko neema inapita, iko neema inapita. Roho ya mauti inaondoka, roho ya mauti inaondoka kwenye familia ambayo kuna laana ya kumwaga damu. Roho ya mauti inatoka ndani ya hiyo familia, ndani ya hiyo familia. Watu kadhaa wamejinyonga, watu kadhaa wamejinyonga, watu kadhaa wamejinyonga, wamejinyonga, wamejiua. Ni roho, ni agano la kumwaga damu lililokuwa linafuatilia hiyo familia. Bwana anaifungua, Bwana anafungua Hiyo familia lesha katababa losatabara losatababa losatababa lasatamando losatamanda yatamanda raba losatamanda raba kwa damu ya msalaba lesatamanda raba losatamanda raba lasatamande roposataba lesatababa. Ninafunika njia zako, jifunike kwa damu ya Yesu. Ninakufunika kwa damu ya msalaba, njia zako, mapito yako, hatua zako, ndoa yako, kila ulicho nacho ninakifunika kwa damu ya msalaba. Kuanzia sasa ukastawe, ukafanikiwe, ukahurumiwe na Bwana, ukainuke, ukaangaze, ukafanikiwe, kila unalofanya likafanikiwe, uone mwanga, uone njia. Wewe usiye na kazi ukawe na kazi kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya msalaba. Asante Yesu kwa uaminifu wako, kwa kibali, kwa neema, kwa nguvu zako, katika jina la Yesu Kristo tunaiachilia damu ya Yesu inayonena mema, inene mema sasa kwa ajili ya msikilizaji, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo, amen. Mtu wa Mungu, amini pamoja nami. Mambo makubwa yameenda kutendeka, mambo makubwa yanaenda kufanyika kwako. Amini pamoja nami. Baada ya maombi haya hautabaki vile ulivyokuwa. Milango imefunguka mbele yako, baraka zimeachiliwa kwa ajili yako katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. Ikiwa unataka kunitumia ujumbe kwenye WhatsApp ili nikuweke kwenye magrupu, ama unataka kuniambia Mungu amekufungua, Mungu amekuponya, Mungu amekubariki, nitumie ujumbe huo kwenye namba 0718 0718 51 14 17, 0718 51 14 17. Mungu akubariki na Mungu akuinue. Hakikisha unafuatilia maombi haya kila siku ndani ya mwezi huu. Kuna jambo Mungu atafanya kwa ajili yako. Mungu anakwenda kukuinua kwa viwango visivyo vya kawaida. Jambo jipya linakwenda kutendeka na kuzaliwa katika maisha yako. Ulikuwa nami mtumishi wa Mungu Jackson Mndeme wa huduma ya ukombozi wa familia, na kutakia baraka.